The moment I decided I was moving to Kenya, one of the things is you've made the idea, you've bought the ticket, and it's like one of the scariest things to ever do because like you're changing your life entirely.
Mara nilipoamua narudi Kenya, nilinunua tiketi ila niliogopa kidogo kwa kuwa nilikuwa nayabadilisha maisha yangu kabisa.
Of course, like your parents are like, are you sure you don't want to stay?
Wazazi wangu walikuwa wananiuliza, una uhakika hutaki kusalia?
My name is Leah Otieno.
Jina langu ni Leah Otieno, mimi ndiye mwasisi na mkurugenzi wa ubunifu wa kampuni ya Mshonaji, ambayo ni kampuni ya mitindo ya nguo mjini Nairobi.
I am the founder and creative director of Mshonaji and Company, a clothing design and tailoring workshop in Nairobi.
Mshonaji ni kampuni niliyoiasisi kwa sababu nilikuwa nimetoka Marekani na mojawapo ya huduma nilizokuwa nahitaji sana ilikuwa ya fundi cherehani na sikuipata kwa urahisi.
Mshonaji is a company I founded primarily because I just come back from the US. One of the services I wanted badly was like tailoring services, and I didn't really have access to it. Like I didn't know where you go to access tailors and get something done.
Sikujua pa kwenda ili niwapate mafundi cherehani wanishone nguo.
The motivation behind it primarily was to enable other people like me in the same situation to have better access to tailors, and tailors also have better access to customers.
Kilichonisukuma ilikuwa ni kuwawezesha watu wengine kama mimi waweze kuwapata mafundi cherehani na mafundi cherehani pia wawapate wateja kwa urahisi.
I was born in Homa Bay County, Homa Bay town, rather at the time.
Nilizaliwa katika kaunti ya Homa Bay ambayo ilikuwa mji tu wakati huo.
My favorite memories as a child were probably like spending time at my grandmother's in Karachuonyo.
Nilichokipenda zaidi utotoni ni kuishi na bibi yangu huko Karachuonyo. Kila wakati alikuwa anabuni nyimbo kutokana na jina lako.
She always had a song. She'd take your name and turn it into a song.
Baada ya kumaliza shule ya sekondari mwaka 2009, nilipata ufadhili wa masomo kupitia shirika la Zawadi Africa kwenda kusoma katika chuo cha Simpson huko Marekani.
So after graduating high school in 2009, I got a scholarship through Zawadi Africa to go study at Simpson College in the United States. When getting to America, you experience a lot of like culture shock.
Unapofika Marekani unakuta mshtuko wa kitamaduni.
You're getting in as a freshman in college.
Unafika chuo kama mwanafunzi mpya kabisa na kila mtu anajua anachokifanya kwa sababu ni mfumo wao.
Everyone kind of seems to know what to do because it's a system, they've done like college visits like before you, and you're getting there and you don't know where like your room is, how do you open like the door to your room.
Walipata kukizuru chuo kabla, na wewe sasa unafika hapo kwa mara ya kwanza na hujui hata kufungua mlango wa chumba chako.
Everyone kind of knew what they were doing, and I didn't know what I was doing.
Kila mmoja alikuwa anajua anachokifanya ila mimi sikufahamu.
One of the things that happened to me while I was in college, I got diagnosed with leukemia.
Kilichonipata nilipokuwa chuo ni kwamba nilipata saratani ya damu.
In hindsight, realizing that, you know what, I was probably at the best place at the best time to be able to have such a terrifying experience, but also to be able to receive the kind of care that I needed to be able to get through that.
Nilifikiria mengi ila nikasema kwamba nilikuwa mahali muwafaka kwa wakati unaostahili ili nipitie kipindi kigumu kama hiki, ila pia nipate huduma inayostahili ili niweze kupona.
Because one of the things that if I look back is if I was maybe somewhere else, let's say if that had found me in Kenya, would I have been able to, go through it as smoothly and, come out off of it?
Nikitazama nyuma, kama ningekuwa mahali kwengine, kwa mfano kama ugonjwa huu ungenipata Kenya, ningeweza kweli kuuguzwa vyema na kupona kabisa. Kilichonivutia kurudi Kenya kwa kweli ilikuwa ni kuwa karibu na familia, kwa sababu hata nilipokuwa kwenye matibabu, mamangu aliweza kunitembelea kwa kama wiki 3 au mwezi.
I think the overarching pull for coming back was essentially to be around family, because even while I was going through my treatment, my mom was only able to come for like about 3 weeks to a month.
Kwa hiyo sikuwa na familia yangu kipindi hicho.
So I'd gone through that period not having my nuclear family there with me.
Kivutio kingine cha kuja Kenya ilikuwa ni baada ya kuwa Marekani kwa karibu miaka 6.
One of the other motivations for coming back to Kenya was after being there for about like 6 years, you want to have deeper connections, for example.
Unataka kuwa na mahusiano ya ndani zaidi na wenzako. Nafikiri Waafrika wana mahusiano tofauti kidogo, na nafikiri uhusiano huo ninao hapa, na hicho kinaniridhisha kuhusiana na kuwa hapa Kenya.
I think as Africans, we just connect a little bit differently. And I feel like I have those here, and that is also like another satisfying thing about like being in Kenya.
Kampuni ya Mshonaji ilipoanza kulikuwa na watu ambao walikuwa wanapata mapato yao kutokana nayo, kama mafundi cherehani tunaofanya kazi nao, tunaonunua vitambaa kwao na watu wengine katika mnyororo huo.
The moment Mshonaji started, obviously like there were people who were able to like support their livelihoods off of that, like the tailors you work with, the people you buy fabrics from, and other people in that value chain. So that's been like very fulfilling.
Kwa hiyo hilo nalo linakupa faraja.
My advice to anyone thinking about moving back is save.
Ushauri wangu kwa yeyote anayefikiria kurudi ni weka akiba.
It's the most important bit. Having a financial cushion is always important, so that way when you come back, be able to give yourself options into whatever it is that you want to do, whether you want to start a business, you can fund it, or you can wait for a job that satisfies and fulfills the needs that you have.
Hilo ndilo la muhimu. Kuwa na akiba ya fedha ni muhimu ili unaporudi uweze kuchagua kile unachotaka kukifanya. Iwapo unataka kuanza biashara, unaweza, na ikiwa unataka kazi inayokuridhisha, unaweza kuwa nayo pia.